Mimi naitwa Duncan Mungai na nimetoka mji wa Maji Mazuri. Huwa natengeneza ama nalipea saa hapa Eldama Ravine, na hii kazi nilijifundisha kutoka kwa Mwarabu mmoja Nairobi. Huyo anajiita Kademan Watch Company. Aliniajiri kama mtu wa mkono, na baada ya kukaa naye kama mwaka mmoja na nusu nikaingizwa katika workshop na nikafundishwa kutengeneza hizi masaa na nikahitimu mwaka wa 67, na hapo akaniajiri. Nimefanya hii kazi ama nimefanya hii kazi karibu almost miaka yote mpaka saa hii. Hii kazi ni nzuri kwa ajili ni kujiajiri, nimejiajiri na stoko yangu ni akili zangu, na ikiwa wewe uko na ujuzi wowote, ujue wewe ni mtu tajiri sana. Na huwa nashangaa wakati vijana wanakimbia huku na huku kutafuta ati kazi, na hizi kazi ndio zimekuwa kidogo kwa ajili karibu watu wote wamesoma. Na kwa ajili watu wote wamesoma inakuwa ngumu hata kupata kazi. Na hii kazi imenisomeshea watoto 6 ambao sasa wako katika makazi yao, na ninafurahi kwa ajili ninaheshimu hii kazi kwa ajili ni kazi ya maana. Kwa ajili wakati ninapoifanya hii kazi najua at least ni lazima nikienda nyumbani sitaenda mkono mtupu, lazima nipeleke unga. Na hivyo mimi naona ni mzuri kwa ajili mimi ndio nyapara wa kazi yangu, na mimi ndio najiangalia. Kile kitu cha maana ni kwamba wewe kuituza na kuangalia na vile vile kupenda hii kazi. Niliingia hapa Ravine mwaka wa 86 wakati nilianza kutengeneza masaa hapa. Nilipata kuwa na makastoma wengi kutoka wapi, Kabarnet, Kericho, Eldoret na kwingine ambao masaa ilikuwa inatoka kutoka huko mbali. Na hivyo niseme ya kwamba hii kazi kwa ajili naielewa na ninajua jinsi ya vile masaa huwa inatengenezwa. Kwa ajili nilianza wakati hakukuwa kwa masaa hizi za quartz, hizi ambazo zilikuwa za majira kama hizi za meza na zingine, na hizi za mkono. Sasa hizo saa nimetengeneza, nimetambulika kwa ajili watu wananijua ya kwamba mimi ni fundi wao wa saa, ni fundi wa saa. Lakini baada ya kukaa miaka 13 nyumbani, wale wenyeji wa hapa kwetu Eldama Ravine walikuja wakanitafuta na wakatafuta nyumba, nikawaambia sina nyumba ya kufanyia kazi, wakatafuta nyumba ambao sasa naifanyia kazi na nikawekwa hapo, nikaambiwa nilipe na nikalipa. Kwa hivyo niko hapa nikitengeneza hii masaa kwa ajili ni kazi ambao imekuwa ni kazi nzuri sana. Niseme ya kwamba nimetengenezea watu wengi si masaa. Kuna saa hapo ilipewa huyu mnaita secretary wa Nyayo, ambao hii unaona hapa nitengeneza mwaka wa 1996 nilifanya service hii saa, nikaifanya 70 alafu 76 nikaiacha. Unaona sasa imeenda mpaka imerudi. Nakumbuka hii saa imetumiwa na mpaka Nyayo mwenyewe, na sasa inatumiwa na secretary wa kijana wake. Na unaona sasa iko hapa, ni kuonyesha kwamba kulingana na hii saa vile iko, wale watu watengeneza wachanga wale wanatengeneza wakiletewa saa kama hiyo wajui ni Swiss company, mahali ambapo masaa kamili inajulikana ilikuwa inatoka, na zingine kama Saiko na Orient Automatic, na zingine zilikuwa zinaitwa BFG na Oris na Wilco, masaa mengi ambayo inatumiwa na watu. Kuna mengine kama Citizen na ni automatic zote, kuna Lucina, Omega, masaa kama hayo huwa inatengenezwa. Ni saa nzuri kwa ajili hizo, hazitumii pesa, hazitaki betri, ni chuma kwa chuma. Yaani kwa mfano kama niwaonyeshe saa ingine iko hapa, saa kama hiyo unaona hapa hii saa ndani haitumii betri. Wakati unatembea inajipa majira kwa ajili ni automatic, inaitwa Saiko. Na hii saa huwa inatoka Japan. Na hivyo hii saa hii ukienda kununua ni 17,000, lakini kulipia ni saa zingine ni 500 ama 600. Na hivyo ningetaka kuwajulisha kwamba ama kuambia wa vijana Wale ambao wanaona kama wamefika, wametafuta kazi wamekosa, wakifundishwa kazi kama hii, hata uende katika nearest town yetu hautakosa pesa, kwa ajili lazima utafanya hii, kama una ujuzi utafanya hii kazi na lazima utakuwa na kipato, yani utakuwa na pesa kwa mfuko yako. Na kwa hivyo hutaenda hii kazi ya kulewa lewa madawa na mambo kama yale, kwa ajili wewe una kazi yako ya kufanya. Kwa hivyo mimi ningeomba watu wetu hapa Baringo ama Eldama Ravine kujiunga na courses kidogo kidogo kama hizi. Mnaona kama si nzuri, lakini ni nzuri sana. Kwa ajili kwangu mimi hii ndio nakula, ndio nafaa. Watu wangu vile vile wanafaa, wanakula na hatuna shida. Ningeomba ya kwamba kama mnakubali, watu watakubali vijana, jambo la kwanza baada ya kupata kama kazi kama hii, hata kabla hujapata uokoke. Na ukiokoka sasa, kwa ajili wewe hutakuwa wewe, uwezo wa Mungu unatawala ndani yako. Ni lazima utasimama na lazima utafurahia hii kazi yako. Mimi huwa saa zingine napata 1000 per day ama zaidi. Kwa hivyo itawezekana mimi niandikwe na mtu kwa ajili akinipa 500 nitaona kama hiyo ni mchezo. Ukiwa na ujuzi, hata kama una elimu, ukiwa na ujuzi, najua ya kwamba wewe utakuwa mtu uko mbele sana. Hata nyinyi vijana na wale wako na vijana, hata kama mtoto amesoma, usimweke nyumbani, na ebu aone ya kwamba ile kazi ambayo anaweza kuifanya yeye mwenyewe, na baada ya kufanya hiyo kazi yeye mwenyewe aielewe na ndio asimame naye, na mwisho wa kuielewa yeye atafurahia. Hiyo utaambiwa na utajua ni wapi, na tukikutana wewe nitajaribu kusaidia kama wewe kijana, na utasimama, utakuwa na furaha.